Kibamba oye! Ubungo oye! Ndugu zangu wa Ubungo, leo nimekuja kwa kazi hii. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzalamu na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge, nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo, lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Stendi oye! Kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration. Ofisi ya immigration haimsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti, inawezekana machinga hata ingia mle. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mumenipa jina, mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Na mimi nataka niwaambie, nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti Maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo. Mabasi hata yanapokuja au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga na kadhalika. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote. Ni matumaini yangu baada ya stendi hii kuanza kutumika, wanaohusika wote na stendi, ili watu kweli wanaokuja kufanya biashara waweze kufaidika na stendi hii. Faida isipoenda kwa wananchi wanyonge, hakuna sababu ya kuwa na stendi na hakuna sababu ya kutoa bilioni 51.1 kwa ajili ya wananchi wanyonge. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, ungeita hii stendi Jafo au lolote jina, mimi wala nisingejali, lakini umetaja jina Magufuli, wafa. Nasema uongo ndugu zangu wa machinga? Au hamtaki kufanya kazi hapa? Wangapi basi niwaone hata mnanyosha mikono. Ninajua hii ni kwa viongozi, mtaanza kujiuliza hapa tutafanyaje? Uongozi ni pamoja na kutatua challenge. Kwa hiyo mjipange, mpige bongo vichwa vyenu, ni kwa namna gani watu wenye biashara zao na wengine wana vitambulisho vya wajasiriamali, kwa maana nyingine wameshalipa 20,000 zao, ni lazima nao wafaidike na hili soko jipya. Na ninafahamu, mimi nimezaliwa kijijini, mabasi yanaposimama mtu mwingine anataka kuuza muhindi, ataenda dirishani atanunua. Inawezekana mtu mwingine hataki kuteremka kwenda chini akanunue vyakula vya shilingi 500,000. Hawa wamachinga watafaidika na hizo fedha, zitaenda kwa wananchi na kuhudumia watoto wao na familia zao. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilikuja hapa pamoja na Rais wa Malawi. Siku hiyo sikufurahia kwa sababu hata gharama ya fedha za ujenzi zilizungumzwa nyingi, ziliongezeka karibu bilioni 20. Leo umezungumza juu ya bilioni 50.95. Nataka niseme kwa dhati, nimefurahi na nawapongeza sana mlioshiriki, kwa sababu tunaweza tukaona value for money. Lakini mmeeleza pia mkandarasi ataendelea kukaa kwenye site kwa mwaka mzima akirekebisha matatizo mengine madogo madogo yatakavyokuwa yanajitokeza. Hiki nacho ni kizuri. Ninachowaomba wahusika wa jiji, uongozi wa wilaya na wa mkoa, na ndugu zangu wa Tanzania watakaofaidika na hili soko, tujipange vizuri kulitunza. Nitashangaa sana siku moja nikija nikute stendi hii imechafuka, nikute stendi hii imeandikwa andikwa maandishi, nikute stendi hii haitamaniki, na wakati mmeshaeleza stendi hii Itapokea magari kutoka nchi jirani. Yapo magari yatatoka Zimbabwe, yapo magari yatatoka Malawi, yako magari yatatoka Kenya, yako magari yatatoka Uganda na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo ni stendi ya kimataifa. Kwa hiyo sura ya stendi ya kimataifa lazima iendelezwe hapa. Kwa hiyo niwaombe viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, tutakaotumia hii stendi tuitunze. Wanasema kitunze kidumu. Na kwa hili mimi nina uhakika tutakuwa tunajenga Tanzania mpya. Nani alitegemea Kibamba huku Ubungo pawe na stendi nzuri kama hii? Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa stendi ya namna hii. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa flyover kama ile ya Kijazi. Miaka 60 tangu tupate uhuru hapajajengwa kama flyover ya Mfugale na kadhalika. Hatujanunua ndege miaka yote. Hatujatengeneza reli ya kisasa ya kutumia umeme. Mabarabara zaidi ya kilomita 3500 ya lami na kadhalika. Ninachotaka kusema, Watanzania msitembee wanyonge. Tembeeni kifua mbele kwamba tumeweza na Tanzania ni taifa kubwa. Na tumeweza haya kwa ujasiri mkubwa wa kujitegemea. Tanzania ni taifa kubwa, ndugu zangu. Ni taifa lenye uwezo. Na ndiyo maana linaweza likatoa bilioni 50.95 kujenga stendi kama hii. Mheshimiwa Waziri ameeleza zimejengwa stendi kila mahali. Mpaka Katavi kuna stendi, Dodoma na maeneo mengine mbalimbali. Huu ni ujasiri wa matumizi bora ya fedha zenu wananchi. Zinatengenezwa barabara. Ile barabara ya njia 8 tuliomba wafadhili waijenge, wakatulingia, kapewa masharti karibu miaka 3 tunafuatilia. Nilimuita Mfugale pale, nikamwambia sisi hatuwezi tukajenga hii. Akasema tunaweza. Nikasema tangazeni. Kilomita 20 sasa zinajengwa. Nikamwambia tena hizo wanazotaka kutusaidia ni njia 4. Sasa tandika mara mbili zaidi njia 8. Ili hasira yangu waipate kabisa kwa nguvu zote. Leo njia 8 iko hapa. Tanzania inabadilika. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu, tufanye mambo. Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miujiza katika maendeleo. Miradi hii inayopatikana ni kwa kuamua. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mradi wa Stiegler's Gorge. Ulipigwa vita sana. Fedha ni zetu, lakini wanatupiga vita. Pesa hawatoi wao, lakini unapigwa vita.